Kwa jina naitwa Rajabu Haule, nimetokea Manyoni, Singida.
Ndiyo Rajabu Haule, tuambie.
Mimi mtumishi nilikuwa ni mganga wa kienyeji.
Ulikuwa mganga wa kienyeji kabisa?
Nilikuwa mganga wa kienyeji kabisa, kama hapo Mabibo wananijua kwa jina la Haule.
Kwa miaka mingapi?
Mganga Haule, Mabibo Dodo, Dar es Salaam hapo.
Hapo wapi? Ulikuwa unafanyia hapo?
Nilikuwa nafanyia hapo. Lakini cha kushangaza nina miaka 48 mpaka sasa hivi.
Kwa miaka mingapi? Umekuwa na miaka mingapi kwenye uganga?
Kwenye uganga nimekuwa na miaka toka na miaka 25
Mpaka sasa?
mpaka sasa. Sio sasa hivi, sasa hivi sipo tena huko. Ina maana kwamba mwanangu ana umri wa miaka 9.
Mwanao
Mwanangu nilikuwa nakataza asifungue fungue redio. Sasa mimi nimetoka kidogo na hudumia wateja.
unahudumia wateja wako?
Na wahudumia wateja wangu. Mtoto kafungua station ya Mwamposa. Kaambiwa anyanyue maji na mafuta, akaenda kuchukua mafuta ya kula na maji, kachota kwenye kikombe, kanyanyua. Na yeye alikuwa anasumbuliwa na kifua.
Mtoto.
Mtoto.
Na wewe ni mganga.
Na mimi ni mganga. Alipokunywa yale maji akatapika nywele vifurushi hivi.
Mtoto.
Mtoto. Ulivyosema kwamba mwaga mwaga ndani. Sasa mke wangu bila kujua kwamba ataniharibia kazi yangu akamwaga mwaga.
Mke wako.
Dawa zote mtumishi hazifanyi kazi mpaka sasa hivi. Toka mwezi wa 5 tarehe 5 mpaka leo.
Mpaka leo.
Mpaka leo hakuna ndugu wote wananichukia, hakuna msaada wowote.
Dawa zimekufa.
Dawa zimekufa. Dadangu mmoja yupo hapa.
Yuko hapa?
Nimekuja naye yupo hapa.
Mwambie njoo dada.
Dada naomba uje. Akaniambiaje njoo kwa Mwamposa. Hayo masuala mengine yataisha. Nikamwambia dada kuna msimu muda nikimsikiza Mwamposa nywele zinasisimka.
Nywele
zinasisimka. Na hata hivi leo hii ulivyokuja hapa umeingia tu mimi sijakuona, tumbo limeniuma vibaya sana. Nikasema kwa kweli uganga wangu si chochote zaidi ni Yesu.
Amen. Pigia Yesu makofi.
Yes, Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
Yes.
Njoo. Ukasema uganga si chochote.
Nikasema dadangu uganga si chochote. Mganga ni Mwamposa. Kwa sababu mwanangu alichukua maji ya kwenye ndoo.
Yesu. Mwanao.
Ingekuwa ya Mwamposa ningesema labda Mwamposa kaweka kitu. Maji ya kwenye ndoo ndani kwangu, mafuta ya kula. Mtoto katapika nywele. Nikasema mimi ni mganga, sio mganga, mganga ni Yesu.
Amen. Yesu ni zaidi ya kila kitu.
Jesus is more than anything.
Unayo furaha?
Nina furaha sana, nina furaha sana. Kwanza nilivyofika katika eneo hili, tumbo liliniuma ulipokuwa unaingia. Nikamwambia dadangu, akasema fungua nani mafuta kunywa. Nimekunywa mafuta nusu ya chupa, nikanywa maji. Sasa hivi hapa nasikia bado kuna umauma. Ila tatizo kubwa mtume, nimekataliwa hata na ndugu zangu. Mamangu mwenyewe kaniambia kwamba wewe sio mwanangu. Baada ya kutimiza vile kuacha mambo ya uganga, kwa sababu nilikuwa naletewa saa nyingine usiku unakuja unapitiwa, twende makaburini.
Unapitiwa na watu.
Kiroho mnaenda makaburini, nakwambia chukua hiki twende kumpelekee mfalme. Sasa nikaona hapa nitaingia kwenye uchawi, watoto wangu wenyewe ndio kwa nao ni watano, nitaua, haitapendeza. Nikasema kamwe. Natoka sasa hivi nawaambia wengine waganga wenzangu waliopo huko.
Waganga wenzio.
Waganga wenzangu, Yesu ndio mganga wa kila kitu.
Yes. Glory to God.
Hallelujah. Unasema wakati huo unaendelea kutibu watu wako huku, mtoto akafungulia TV radio.
Radio. Mtoto wangu na miaka 9.
Akachukua maji bila kukwambia.
Hajaniambia. Mimi nipo chumba kingine kule, wao wapo huku. Kachukua maji, Kainua.
Kainua.
Kwanza alifungulia, akasikiliza ile chukua maji, chukua mafuta. Yeye akaenda kuchukua mafuta ya mboga, akaenda kuchota maji kwenye ndoo, akainua. Kaombewa. Ibada ya kuombewa akasema kunywa mafuta lamba kidogo. Kweli mtoto akafanya hivyo. Wakachukua akaenda kumwambia mama yake, akamwaga mwaga ndani. Dawa Na mama yake amemwaga ndani Bila kujua.
Walimwaga na mama yake. bila kujua anakuharibia.
Kufika kule nachukua dawa nimtibie mtu ngo. Nimtibie mtu ngo. Nikaona oh, Mwamposa akashinda.
Haya, dada. Wenda huyu ni kakako?
Kakaangu.
Kabisa.
Kabisa.
Anasema alikuwa mganga.
Alikuwa mganga tena alikuwa hatari sana.
Alikuwa mganga. Alikuwa anaitwa nani?
Rajabu.
Rajabu.
Haule.
Sasa mganga amejua Yesu ni Bwana.
A witch doctor has known Jesus is the Lord.
Wewe unasubiri nini?
What are you waiting for?
Dada, wewe ndio ukamwambia njoo huku.
Nilimuita nikamwambia hiyo kazi unayofanya sio nzuri, mgeukie Mungu. Akawa amekubali. Jana ananipigia simu asema nimeshaanza safari, sikuamini mpaka anafika Mbezi. Nasema nimeshuka Mbezi ndio nikatoka nyumbani kwenda kumpokea.
Amen.
Alitaka tuje usiku huo kulala huku. Nikamwambia hapana, twende nyumbani tutajidamka kesho. Ndio leo tumetoka saa 9 nyumbani tumefika hapa kama saa 11 hivi.
Amen. Sasa Bwana Rajabu, nitakupa jina lingine.
Rajabu, A new name in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu. Na vile vitu vya uganga sasa viko wapi?
Vile vitu vya uganga mke wangu baada ya kupata maelekezo akachukua akamwagia mafuta akavichoma moto.
Amevichoma.
Amevichoma. Baada ya kuchoma ndio hiyo ndugu amenikataa.
Haya, Yesu amekupa baraka.
Amina.
Ndugu wengi watakuja kuelewa baadaye.
Jesus has given you relatives will understand.
Lakini sasa elewa, Mungu amekupa baraka.
Na mke wangu kazi kila akiapply kazi apate.
Understand God has given blessings.
Atapata. Yuko wapi?
Yupo Manyoni.
Manyoni.
Tumeshindwa kuondoka.
Atapata kazi, mtafanikiwa na Mungu atakupa ndugu wa kiroho.
Mimi mwenyewe ni dereva lakini ndio hivyo.
Wewe ni dereva afu unafanya uganga.
Ndio hivyo maisha, shetani aliniteka.
Shetani. Uwe na amani.
Amina.
Yesu anakufungua leo.
Amina.
Na utapata kazi kirahisi.
Amina.
Na mke wako atapata kazi.
Amina.
Na wewe tembea na Yesu.
Amina.
The work of the devil is destruction.
Sasa wewe utaenda kuambia watu habari njema.
Now you will go and preach the gospel to others.
Hallelujah.
Amen.
Na hao nao utawaambia habari njema, watapona.
And for them as well, Take the anointing oil to them.
wapelekee mafuta ya upako. Si ndio? Kama amemwaga maji ya upako kwenye nyumba, madawa yote yamekufa. Na huo uchizi. Si ni madawa ya giza. Nenda kamwagie maji ya upako. Hallelujah. Sasa utapata kazi, lakini peleka habari njema.
Ndio.
Yesu ni Bwana.
Natokea hapo nilinunua mafuta Dodoma.
Ulinunua mafuta Dodoma?
Walikuja watu wakasema tunataka tutibiwe, nikaambia hapa kutibiwa kwenu mafuta Mwamposa na maji Mwamposa haya hapa. Ukinywa unapona. Na mpaka sasa hivi watu wengi wanasema wewe sasa hivi sio mganga, unatupa maji na mafuta. Nikaambia mganga ni Yesu, mimi sio mganga.
Pigia Yesu makofi. Mkono juu.
Lift up your hands.
Kuanzia sasa utaitwa Paulo.
From this moment you'll be called Paul.
Nashukuru kwa jina la Paulo.
Utaitwa Paulo.
Asante.
Sema Yesu.
Yesu.
Nimekupa maisha yangu.
Nimekupa maisha yangu.
Wewe uliyenipa maisha yako.
Wewe uliyenipa maisha yako.
Uliyatoa kwa ajili yangu.
Uliyatoa kwa ajili yangu.
Ninayaachilia maisha yangu kwako.
Naachilia maisha yangu kwako.
Naomba unisamehe, unitakase.
Naomba unisamehe, unitakase.
Uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Niandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Unifute kwenye kitabu cha laana.
Unifute kwenye kitabu cha laana.
Cha hukumu.
Cha hukumu.
Nimekataa laana zote.
Nimekataa laana zote.
Na kazi zote za giza.
Na kazi zote za giza.
Mighty name of Jesus. Uganga na ushirikina na uchawi umekwisha. In Jesus name. Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Nani amemfungua kakako?
Yesu.
Yesu. In the name of Jesus. Amen. Simama. Umenielewa? Before hujaondoka leo, upate ratiba kwa wachungaji pale.
Sawa.
Watakusaidia mambo mawili matatu ya muhimu sana.
Amina.
Mungu akubariki.
Amina.
Pigia Yesu makofi.